Eti shekhe, ni ipi hukumu ya mwenye kunyoa panki? Karibu sana.
Naam, panki maneno ya kisasa haya, lakini ni Kiarabu wanaita kazi.
Ndio.
Kazi inaanza kipindi cha watoto wadogo wakianza kufikia umri wa miaka 7, sunna ni kuwanyoa nywele.
Ndio.
Sasa kulikuwa na tabia Waarabu zama za Mtume, wanamnyoa kumwachia nywele nyingine, nyingine wakaziondoa wakazipiga kipara.
Ndio. Ndio.
Ima za utosini hapa zikaachwa hukote kipara, unaona?
Ndio.
Au hizi za utosini zikaachwa huku pembeni kote, yani kunyoa nywele na kubakisha nyingine, kama wanavyofanya hivi sasa wachezaji mpira mashuhuri, unaona?
Ndio, sahihi. Mtu anaweka mstari tu.
Na hawa wetu maskini wanaoigaiga uigaji wa kinyaninyani hawa, maadamu mcheza, mimi hata siwajui majina, Nasoro wewe unajua, mimi nishasema haram michezo yao hii ya sasa, basi hata sijui majina yao kabisa.
Sahihi. Ndio. Ndio.
Ungekuwa ni hodari wa mipira ningekutajia hata 10 wachezaji mashuhuri hapa.
Akina Ronaldo.
Ronaldo, huyo namuonaona vijana wanavaa mafulana.
Ndio.
Na yeye aweza akaweka panki hapa. Sasa nini hukumu yake?
Ndio.
Uislamu haukuacha kitu.
Ndio.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi imepokewa na Abdullah ibn Umar, hadithi imepokewa na Imam Bukhari na Muslim, anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha anil kazi,
Ndio. Sahihi. Tayib.
kwa ujumla wake, iwe ni panki, sijui majina gani, hata mimi siyajui, unaona?
Ndio. Ndio.
Sijui kiduku, sijui nini, hata sielewi mimi majina haya, lakini yote haya yamekatazwa. Muislamu wa kweli mwenye kufuata mwenendo sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haifai thumma haifai kunyoa panki na mfano wake.
Sahihi.
Wabillahi tawfik.